Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, utukuzwe kwa sababu ya fursa unaotupa kabla ujio wako, ili kupata nafasi ya kuyasikia maneno yako, ili akiwepo katikati yetu mtu mwenye unyenyekevu, mwenye utii, aweze kupona. Nami naomba nipe neema ili kuwasilisha kwa usahihi yatokayo kwako. Ee Mungu, msaidie kila moja kuyaelewa, msaidie moja kuepuka na yale mabaya yajayo kwa neno hili, ili neno lako litimie kwamba injili ni uweza kwa Mungu leta wokovu kwa kila aminiye. Wape watu neema kuamini ili waokolewe kwa jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 35 mpaka nitasoma mpaka 39, lakini pia nitarudi nyuma tena kwenda kitabu Roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Yesu wakati anaanza kazi, hello? Yeye wakati anaanza kazi, Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Alipokuwa anakuja, hakuja hivi hivi, alitoa taarifa kwa manabii kwamba anakuja. Lakini wakati karibu nakuja, akamtoa mtu ambaye aliwahi kuweko duniani. Yeye hakufa, ila alipaa. Aliitwa jina lake Elia. Elia akapaa kama andiko lilivyo yanavyonena. Lakini baadaye alipopaa, waandishi akiwemo Malaki akaandika kwamba Elia atakuja kabla ya siku ya Bwana. Hello? Kwa mujibu wa kitabu cha maneno haya kwa Malaki 4 ukisoma mstari wa 6 wa 7 5 6, Elia anakuja. Hatikafika wanafunzi wakanohoji, huyu Elia, waandishi wanasema Elia anakuja, inakuwaje? Hello? Huyu Elia alikufa, akufa kapaa, akaenda kwa Baba. Mungu akaona huyu anafaa aende duniani kabla ya Yesu, ili akawatambulisha wanadamu wasije akamchukulia kirahisi kama walivyomchukulia labda Yeremia, kama walivyomchukulia nabii Isaya. Huyu anayekuja ni Mungu, huyu anayekuja ndiye mkuu. Sasa Elia tangulia. Mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu cha Luka 1 anasema huyu anayekuja, akimwelezea ambaye alipokuja jina lake akaitwa Yohana, akisema roho iliyokuweko ndani alikuwa ni Elia na nguvu zake ni Elia, lakini ngozi na mwili ni Yohana. Hello? Huyu akanaambia watu yuko anayekuja ambaye mimi hata siwezi kulegeza gidamu za viatu. Wakimuelezea kijua, maana aliwahi kukaa naye, anajua huyu ni mkubwa. Hello? He is coming. He's a great person. Ni mtu mkubwa anakuja huyu. Sasa Elia akaanza kuhubiri. Amekuja ambaye ni Elia, sasa ni Yohana. Yohana walimuita Yohana Mbatizaji, lakini ndani ni Elia. Yeye kazi yake ni kuambia tu, jamani tubuni. Sio tubuni mwende mbinguni, tubuni na mkiwa tayari na wabatiza, kama kuandaa tu kwamba uko tayari kumsikia Yesu akija, niko tayari, batizwa. Lo, hakuwabatiza kuandaa watu kwenda mbinguni, aliwabatiza ili wamkubali yule ajaye. Akasema yeye ni mkubwa sana, hata gidamu za viatu siwezi kuzilegeza. Watu wanasema, who is that? Yeye ni mtu gani huyu? Anasema huyo mimi mnaona anabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye atabatiza kwa Roho. Halo, ambaye pepeto lake liko mkononi mwake, maana yeye ndio mwenye mamlaka. Akisema mbinguni huendi, huendi, unaenda, unaenda. Ndio maana anasema pepeto lake liko mkononi mwake. He has got all the power, ana mamlaka yote. Halo, alipozaliwa watu, alipokuja sasa Yesu naye anakuja. Mara huyo Yohana ana wanafunzi wake, ana washirika.
Lakini Yesu hajaanza, hana, ila ametangazwa, amewaambia watu huyu anayekuja ni mkubwa. Sasa siku moja ana wanafunzi wake Yohana anamuona Yesu anakuja, akaambia wanafunzi wake, mtazameni mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa nini alimuita mwana-kondoo? Alijua hawa ni Wayahudi, walitambua thamani kondoo walikuwa wanachinjwa, walijua maana kuchinjwa kwa mwana kondoo. Sasa nawarejesha watambua huyu ni mtu tofauti. Anasema tazameni mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu. Ai, waliposikia siku ya kwanza wakahawa kuchukua zito, wakasikiliza hivyo hiyo taarifa inayosema sasa tayari niko Yohana 1 mstari wa 29. Sasa hivi maneno haya sasa, walipomuona walimuona tu, lakini hawakuchukua tendo lolote. Siku ya pili yake, niko sasa mstari 35. Siku ya pili yake Yesu tena, Yohana na wanafunzi wake anamuona Yesu tena anapita. Sema, ninyi wanafunzi, mtazameni mwana-kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu. Hapa wako wenye akili, huyu mchungaji wetu jana ametuambia neno hilo, leo neno hilo hilo. Inawezekana kuna jambo la maana. Wenye akili akiwemo Andrea, wanatheolojia wanasema huenda yule wa pili akawa Yohana, ila hawajamtaja, maana Yohana hakupenda kujitaja, na kwa sababu ni kitabu hiki ndio kwenye Yohana, nasema inawezekana ni mwenyewe, ila hayo ni mawazo ya kithiolojia. Ila Biblia inasema Andrea na mwingine wa pili wakamwacha Yohana. Sasa mzee, ngoja tuende, tunahitaji kujua. Lakini kuna maneno alitamka Yohana, anasema tazameni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Ile tazameni ile kwa Kiswahili kuna ona, kuna tazama, si ndivyo jamani? Neno ona hivyo wote nawaona hapa, lakini ngoja nitazame. Namtazama huyu. Neno tazama, halo, unahitaji niseme? Neno tazama Kiswahili maanake mchunguzeni, maanake mpekue pekue, maanake mtafakarini, maanake mgeuze geuze, maanake mjueni kwa undani. Yohana alikuwa na akili, anatambua mimi Yohana nina mwisho, huyu mnamuona hana mwisho, hivyo mtafakarini yeye, hivyo mchunguzeni yeye, hivyo mtafakarini, mpekue pekue. Mimi Yohana na mwisho, yeye hana mwisho. Mimi sina mbingu, huyo na mbingu. Hivyo wanafunzi wangu, mtazameni yeye, mchunguzeni yeye, mtafakarini yeye. Who is that? Anaona huyo ni mtu wa tofauti. Mpaka baba yetu wa kiroho anatuambia mtafakarini huyo. Akasema huyu, mimi Yohana nina mwisho. Mimi Yohana sina mbingu. Laiti wachungaji tungekuwa wote kama yule Yohana. Unajua wakati mwingine si wachungaji tunafikiri kama tuna hati ya kuwamiliki washirika. Lakini Yohana alikuwa mchungaji mzuri. Asema mimi nimepewa dhamana tu ya kuwahubiri. Huyu ndiye mwenyewe. Huyu ndiye aliye na mbingu. Huyu ndiye aliye na uzima. Huyu ndiye mwenye mamlaka. Mtazameni yeye, mchunguzeni yeye, mtafakarini yeye. Wanafunzi wakajua that one is a great some, kuna kitu, huyu ni mtu wa pekee sana. Wakaona mtu wa pekee. Wawili wakachomoka, ngoja tumfuate. Yesu akawaona wanakuja, akawaswitch swali kwa haraka sana, akawauliza mnatafuta nini? Halo? Hawakuuliza mnamtafuta nani. Alijua mimi ndo mnanitaka, sawa, lakini si kwamba hii kunitaka mimi, lakini ninyi kwenye kwenu mnatafuta nini? Huenda alisema moyoni mwake Yesu, mkitaka majengo mazuri, mimi sina hata pa kulala. Ninyi mnatafuta nini? Mkitaka vitu vya thamani, hata nyumba sina. Lakini ninyi mnataka nini?
Halo? Unasikiza vizuri? Mimi sina nyumba nzuri, sina mali, sina elimu ya duniani wala vyeti, hata ninaofundisha mimi sigawi vyeti. Sasa ninyi mnataka nini? Nao walikuwa na akili. Unajua walisemaje? Nao wakamswichi swali, Yesu unakaa wapi? Na very technical, ni swali la kiakili, usilione kirahisi pale. Mimi nilivyokuwa nachunguza ninasema, mimi Mapamba, sisemi Biblia, ila mimi nasema huenda kwetu sisi Dar es Salaam tuna madhehebu mengi mpaka ya mashetani yako. Halo? Ningekuwa huku, ingekuwa kule ningesema. Lakini kama Yesu angelikuwa ni Mkandete, huenda angesema, huenda wanangesema, unajua Bwana Yesu, tumekutana na Wasabato wamesema wewe uko kule. Wamesema twende kwao. Lakini pia tumekutana na Assemblies wamesema twende kwao. Lakini pia tumekutana na Pentecost wamesema twende kwao. Tumekutana na Walutherani twende kwao. Tumekutana na Roma twende kwao. Lakini sisi hatuna haja na madhehebu yao. Wewe ndio tunakutaka. Unakaa wapi? Hello? Hawa watu walikuwa na akili hawa. Jesus, sisi tumeambiwa wewe kwa kutuambia hao wengine wote hapana. Leo tumepata nafasi. Huyu mkiongozi wetu wa kiroho ametukutanisha na wewe. Wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Kama tulifunga tunakutafuta wewe. Kama tulitoa sadaka tunakutaka wewe. Kama tulienda kuabudu tunakutaka wewe. Tuambie leo tumalize mambo. Unakaa wapi? Kama watu duniani wote tungekuwa na hivi kwamba hao wote wanatusumbua, lakini Yesu mwenyewe yuko wapi? Unajua hata shetani angeona hana bao. Lakini kwa wasomi wa kisaikolojia wanasema hivi, duniani 80% ya wanadamu. Halo? Niseme nisiseme? Niseme ndogo. 20% ya wanadamu wanaenda kwa hoja. Wanaenda mahali wanafanya kitu kwa sababu ziko sababu. Halo? Ila 80% wao wanasema nani kaenda na yule kaenda, ana sisi tunaenda huko. 80%. 20% sema nataka tuende, kuna nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? 20% kwa nini? Ninanufaikaje? Wanataka kwanza toa hoja maswali. Ila 80% wangapi wamekwenda? Ha? Bwana kule kumejaa, twende huko huko. Hata kama kufa twende. Manake wajinga, sio wajinga, wapumbavu ni wengi zaidi kuliko waelewa. Tafsiri neno gumu lakini ndio kweli huo. Hawa hawakuwa pumbavu. Wakauliza, wewe unakaa wapi? Halo? Halo? Unanielewa huko? Unanielewa huko? Sisi shida yetu ni Yesu. Shida yetu sio Assemblies, sio zetu, sio Katoliki. Shida yetu sio Sabato, sio Pentekoste, sio Lutherani. Tunakutaka Yesu. Unakaa wapi? Hey. Mukupeleka Wanyakyusa. Uwe wirale usulini. Uli yongo uli nkonyo onsita mafa, onsita mahara, karugwa mahara. Kinyakyusa. Uli nkonyofu au mwene mahara? Halo? Maana kwenye Biblia wapumbavu imesema konyofu. Abala bali na mafuta na bala bakali na mafuta. Babahano bakonyofu kange bahano ba mahara. Bure? Eh? Maana hapa nimeuliza wandali na nini hapo. Kama uko mmoja wewe mndali Mnyakyusa mna shida. Unakaa wapi? Ha. Na Yesu akaona hii na mimi na mimi sijibu. Wakakutana watu wenye akili. Na akasema twendeni mkapaone.
Hakueleza anapokaa. Twendeni mkawaone, ili kama nia yenu ni mazingira mazuri mwe tayari kukataa. Hello. Huku Yesu amejieleza tayari kule, anasema, akasemaje? Yesu alisemaje kwani? Ndege wana viota na mbweha wana, lakini mwanadamu hana hata pa kulaza. Sasa hapa aliposema tuende, maana yake uenda ndo pale ambapo anashinda kuomba, uende ndo anasema tuende. Halo? Uenda. Lakini walisahau. Huyu Mungu alishaeleza Yesu ndani yake ni Mungu na hakutaka kujitambulisha juu ya uungu wake. Halo? Hakutaka kujitambulisha kwamba yeye ni nani, maana anaposimama kama Mungu ametoa taarifa zake mapema. Mimi asema yeye aliye mtakatifu, yeye aliyetukuka, ambaye jina lake ni mtakatifu. Anasema hivi kwenye Isaya tulichosoma, ninakaa mahali patakatifu. Mahali pa maana yake kumbe hakai kwenye jengo aliyojenga mchungaji Mapamba Dar es Salaam. Halo? Ila anakaa mahali gani? Sema patakatifu. Maana Mungu yeye anajieleza kikao chake, mahali pake pa kukaa ni mahali patakatifu. Maana yeye anasema anakaa mahali patakatifu, maana yake pasipo na doa. Tena ameongeza patakatifu pamoja na, yani pale patakatifu hakai peke yake, pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Kama unahitaji Yesu akae kwako, basi maana yake lazima ukubali kuyaishi maisha matakatifu. Halo? Kwetu Dar es Salaam, sio huku kwenu. Kwenu kwetu sisi kule huwa watu wanasema, nikupe mfano mmoja. Halo? Kijana mmoja miaka fulani nilikuwa nasoma naye masters kipindi kile, degree ya pili darasani, lakini ni miongoni mwa watu maarufu ambao inawezekana kwenye mitandao na unamfahamu. Tumekaa pale nikaona ni kijana anajituma kweli, anajitoa kiasi ambacho kwenye huduma yake ikabidi muda fulani auze gari yake. Akauza gari ya kwanza ili kuwezesha huduma kwenda. Baadaye akauza gari ya pili. Tu anapambana, lazima kazi iende. Halo? Mungu ninayemhubiri hakai kwenye miujiza. Mungu ninayemhubiri hakai kwenye kwingineko, anakaa mahali patakatifu, pasipo dhambi, pasipo ila. Leo ninapozungumza ningeuliza watu wa Mbeya kokote nakokwenda, nikisema Wakristo ni wangapi, huenda hapa wote mtanyosha. Naambia, utaniambia mchungaji, mimi ni Mkristo. Hoja sio Kristo, hoja ni kuishi maisha matakatifu. Bila utakatifu Mungu hana uhusiano na wewe. Tunapozungumza neno utakatifu ni kujitenga mbali na dhambi na kufanyika mtumwa wa Kristo. Wewe unasema ni Mkristo, hata shetani unajua kwamba wewe jina lako unaitwa Mkristo, lakini najua hauna uhusiano na Yesu. Walio na uhusiano na Yesu lazima waishi maisha matakatifu. Bila utakatifu hakuna uhusiano na Mungu. Hata kama ungesali kanisa langu mimi, alafu mimi ndo askofu wako, saa ingine unanihudumia na mezani, saa ingine unaleta na zaka na sadaka nzuri, na nyie wote ambao saa ingine hata kwenye mkutano huu huenda hata umechangia sadaka zako, tunakushukuru, lakini mbinguni wanaokwenda ni watakatifu tu. Na Na wewe ndio utanisaidia hata mchungaji Mapamba nauli hii iende nayo iangalie. Na kushukuru nitatumia nauli yako, lakini jehanamu pale pale. Mungu haongwi. Mungu anakaa mahali patakatifu. Hasemi anakaa mahali pa wahubiri. Hasemi anakaa mahali pa mitume. Hapana. Hasemi anakaa mahali pa maaskofu. Hapana. Anakaa mahali patakatifu. Hata shetani anajua kwamba wewe hata kuimba. Unajua watu wa Mbeya, watu wa Mbeya ni waimbaji, sio siri. Tena kweli mnaimba, hongereni sana. Nasema endeleeni kuimba. Lakini mbinguni hatuendi kwa kuimba. Kama ungelijua, wanatheolojia tunasema Shetani alikuwa malaika, alikuwa miongoni mwa malaika wakuu, na tunaamini kuwa alikuwa ndio mkuu wa kikosi cha sifa. Kwa hata ukiimba, hata na kusogelea akikumbusha enzi zake, anajua wewe ni mbabashaji mwenzake, wewe ni mwendaji mwenzake. Waliokoka, walio na Mungu, hawa watakatifu, hata shetani hasogei, lakini wanasogea. Ndio maana hata juzi uliamua atakuacha kwaya, maana Mungu hayuko ndani yako. Ungekuwa na Mungu usingeacha. Hello? Utakatifu. Bila utakatifu huendi. Nilikuwa nimeenda kuhubiri Kyela, nimeondoka na kwaya kutoka Dar es Salaam. Kijana mmoja mshirika wangu akasema, baba, kwa sababu mimi naenda kuwa Mbeya, nimechumbia Mbeya, naomba niongoze kikosi chenu ili nikifika kule mmoja hapo wanakwaya waje nipeleke niende nao kama kwa ajili ya kutoa mahari pale Mbeya. Nikasema hamna shida, twende. Lakini naangalia tunavyoenda tukiomba na nini. Unajua nitokee kumuuliza. Nikasema mwanangu, naomba kujua wewe umekokea wapi? Akasema nakokea kanisani kwako. Kanisani kwangu mimi? Nimekuwekea mikono mimi? Akasema asante, nashukuru. Lakini wewe naona kuna shida hivi. Tulikuwa wawili, nimeuliza kwa siri tu peke yake. Nahubiri kule Kasumulu. Nilipokuwa nahubiri, nimeenda kuhubiri. Nikasema wote wanataka kuokoka pita hapa mbele. Wanyoshe mkono, na akanyosha. Mshirika mmoja anatoka Dar es Salaam anamshusha mkono. Nikasema usishushe, usishushe. Injili ndiyo inayokagua aliyo wa Yesu na wa shetani. Dhehebu sio. Hata kama ni kuongoza tawala, toba, mimi sio Yesu. Lazima umpokee Yesu kwa kumaanisha utaingia mbinguni kwa sababu ulitembea na mchungaji Mapamba. Utaingia mbinguni kwa sababu ulikuwa mshirika wangu. Utaingia kwa sababu ulimpokea Yesu, nimemhubiri kwa ukamilifu wake. Hello? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Ninakaa mahali patakatifu. Pamoja na wewe uliotubu. Sasa ndugu yangu pale tukikuhubiri unasema unajua na mimi nasubiri Mungu aniite. Ala, wenzako tunafunga na kuomba bado Mungu anasema kidogo, alafu wewe na ulevi wako unasubiri Mungu akuite. Yaani wito huu haukutoshi, ili upewe wito wako wako na ulevi huo na ukahaba huo. Halo? Unajua wakati mwingine unajiinua kupita kawaida. Watu tunaomba, wenzako hapa tunaomba mpaka tunalia, unajua hatulii kwamba tuna dhambi. Tumeokoka tunalia tunakulia wewe. Lakini bado Mungu kuonekana kwake kwa kidogo, si hivyo? Alafu wewe na uzinzi huo. Hebu angalia, nakwambia wewe umejikausha kama uelewi. Si mzinzi wewe. Yaani kama vile uelewi na wewe unasikia? Yaani umejikausha tu. Sema na mimi Mungu aniite. Wewe nani? Wito wa Mungu ndio huu. Mungu amenituma niwaeleze kweli huu. Ni wakati wa kufanya badiliko. Mpateni Yesu. Mimi niliokoka kwa sababu ya wahubiri wa Malila. Wa Malila walihubiri kwetu kule Mbeya. Oh, kumbe niko Mbeya sasa kweli. Walihubiri kwetu kule eneo la Nditu pale. Halo? Si unakumbuka ukienda Tukuyu Nditu sio? Ilikuwa Christmas.
Ilikuwa Christmas. Wakahubiri kweli kweli. Mpaka nakumbuka nikasema ilikuwa baridi sana. Nikasema jamaa wanahubiri mpaka jasho zinatoka, inawezekana Mungu yumo kweli eh? Nakumbuka mawazo yale mpaka leo. Tena jamaa mmoja alikuwa anapiga pambio naimba wimbo huu. Nakumbuka mpaka ule wimbo. Wengi wamepotea, wengi miaka hii gitaa haipo, tunapiga manyanga. Kacha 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 kacha. Wengi wamepo. Nikasema jamaa, huyu jamani umri wake ni ujana wa kustarehe. Yaani kwamba sasa ni muda wa kufaidi ujana. Amepiga pasi nguo yake zamani ile kimprini. Ilikuwa brown. Nakumbuka mpaka leo. Mwaka 79. Kasema huyu anayeimba inaonekana kuna kitu kweli eh? Halo? Yaani wewe tunahubiri unanyamaza. Saa nyingine mimi sio mhubiri wa kwanza, lakini sasa ngoja nahitaji. Kama unahitaji kumpata Yesu, hakuna rushwa, hakuna magendo. Unajua Tanzania amezoea rushwa na magendo, kwa mnataka hata Yesu muonge. Na ndio maana ndio ukatoa sadaka nyingi, ukafika kwa sadaka hizi Mungu atanisamehe. Hatusamehe kwa sababu ya sadaka. Tunasamehe kwa sababu tumezitubu dhambi. Hello? Unakaa wapi? Njoo mpaone. Mahali pengine nakaa mahali patakatifu. Jiangalie njia zako. Kwa nini leo unajua kuna mtu hapo nawaza hata kesho usije? Maana ulifikiri leo nitafundisha tu kwamba uponyaji miujiza. Hiyo ndio dalili kwamba wewe jehanamu unaenda. Kwa usijiulize wanaokwenda jehanamu ni wapi? Mmoja hapo ni wewe. Ambaye sasa hivi hujisikii vizuri. Hujisikii vizuri kwa sababu injili. Halo? Neno utakatifu, tafsiri nyingine ya utakatifu. Tunasema ni kiwango cha Mungu. Kwa Kiingereza it is the standard of God. Kwa maana gani? Bila utakatifu huwezi kumwona Mungu. Bila utakatifu huwezi kumwona Mungu. Na bila utakatifu huwezi kumsikia Mungu. Au Mungu hawezi kusikia wewe. Umenipata? Ndio maana utakatifu ni kiwango cha Mungu. Leo wewe unajisikia vibaya, maana nikihubiri utakatifu hiyo ni kigezo. Ukiona ujisikii vizuri, maana yake umewekwa nje na line. Sasa hoja usimlaumu mchungaji Mapamba, wala usimlaumu mchungaji Ambakise na kamati yake. Wao wanakupenda. Ndio maana kaona tulete hii ili yamkini kwa neno hili badilike. Nilichojifunza mpaka leo, waliookoka hawafi ovyo. Si rahisi ukakuta kijana amekufa. Tunakufa katika uzee wetu bila kujali dhehebu lako nini. Lakini kama kijana ameokoka lazima ataishi tu. Usiniambie ajali Mungu. Tunasema hivi, spidi ya malaika ni kali kuliko spidi ya risasi. Vyovyote vile ulivyo. Ndio maana hata kama ajali imetokea kali mno, kama iliyotokea mwaka 77 ya basi ya Mwambipile, watu walikufa, lakini kuna mtoto mmoja aliokotwa ni mzima, hajagonga popote. Dhambi inasababisha mauti. Dhambi inaleta kifo. Dhambi inaleta magonjwa. Dhambi ni tatizo. Watu wengi ni wagonjwa kwa sababu ya uovu wenu. Sasa mchungaji anasema, mimi nakwambia ni kweli huo. Acheni mahubiri ya uongo uongo hapa. Saa ingine uchungaji umefanya dhambi, mtu amekufa, tunasema ni mapenzi ya Mungu ili kukufariji, lakini wakati sio mapenzi ya Mungu mtu kufa katika ujana. Yaani wewe tumekulea, umefikia kijana huyu kama alivyosema anakufa, sema Bwana alileta, Bwana sema shetani ametoa Bwana. Halo? Sema shetani ametoa. Usipoamini wewe ni kama kuku ambaye anasubiriwa tu, mwenye kuku ataamua lini kukuchinja. Lakini tuliokoka hatufi. Tutakufa kwa sababu tumemaliza kazi. Naambia Mapamba, njoo.
Yaani mchawi ili kinoge mimi, sema na Yesu kwanza. Alafu sasa nimeamua basi afe. Lakini bado hawezi kukuruhusu kufa kupitia wewe. Ndio maana juzi sema wachawi njooni, kwani hampo hapa? Na mnajua mmejitahidi kwa vyovyote. Mnisikilize wachawi wote mlioko hapa. Wachawi wote mlioko hapa, hamuishi kwa huruma za Mungu, mnaishi kwa huruma zetu. Tukiambia muondoke, mnaondoka. Mamlaka tulionayo sio ya kucheza na wachawi. Kama ulicheza kwenye mkutano umeachiwa na ukaja tena kesho na nitaitwa kukuzika. Hello? Na mhubiri Yesu nayemuelewa. Najua wani speakers zinafikia wachawi wote. Wote mnaishi kwa huruma zetu, wala si kwa huruma za Mungu. Tukiamua unaondoka, unaondoka. Nafasi iliyopo, tubu, uje upokee uwezo ulio na mamlaka kuliko uchawi. Hello? Niko nahubiri kwenye visiwa vya Ziwa Victoria. Unaingilia Kagera. Kagera unaenda kwenye wilaya inaitwa Muleba. Muleba unapanda boti, unaenda kwenye kisiwa kinaitwa Mrumo. Niko nahubiri kama hivi hivi. Kumbe kuna mtu mchawi, Msukuma, anawaza afanyeje. Lakini baadaye alisalimisha amri. Nakumbuka sema injili ya siwezi tena. Akajitokeza hadharani. Akaenda akasema mruhusu nikachukua pembe langu. Akaleta kipembe chake. Akasema kwa pembe hili hata nikiwa na jambo napishana na watu mlangoni wanaona hizi, kumbe ni mimi. Nasema Yesu hauwezi kumchenga, uwe ni inzi, uwe ni panya, unapigwa tu. Mpate Yesu leo. Ndio maana nyie mnaogopa wachawi, kwa sababu mjui mamlaka iliyoko. Ukimpata Yesu umepata uhakika wa usalama. Sio muda wa kucheza, Yesu anarudi. Lakini ili uishi salama duniani, ili baadaye uende mbinguni, lazima utakatifu. Dhambi isikushinde. Unaposema unajua mchungaji Mapamba, ningependa kuacha dhambi, siwezi. Hatuachi dhambi kwa kujitahidi. Ukimkubali Yesu kwa kumaanisha, anakuingizia ndani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia, anakubadilisha, unajikuta huwezi kutenda dhambi tena. Ndio maana ukisikia unatenda dhambi, ujue huna Mungu. Hata kama ni mshirika wa mtumishi hapa mwa. Hata kama ni mshirika wa mchungaji Mwantuku au mchungaji Mwamweru, Mwakiru, hiyo sio hoja. Watakatifu hatutendi dhambi. Mimi nimeokoka mwaka 79 wala sitendi dhambi. Halo? We dhambi tu, leo umeanguka, kesho umeanguka, huna Mungu wewe. Pamoja yule ameanguka, ameokoka, lakini kidogo ni yani kidogo tu ana changamoto ya wanawake. Hakuna hiyo, hajaokoka, feki huyo bwana. Hakuna cha changamoto. Feki huyo bwana. Hakuna cha changamoto. Na saa nyingine si wachungaji pia muangalie, kuna mchungaji mwingine anazini, alafu hakuna cha changamoto, weka pembeni. Yesu hajafilisika watumishi. Unasikiliza wewe mzinzi? Nahisi kama kuna watu huko. Mmesikia nyie huko? Huenda mmejificha kwa sababu ya dhambi. Kama kuna watu wamejificha huko. Halo? Mbinguni hatuendi kwa mapambo, hatuendi kwa kuimba, hatuendi kwa kuimba korasi, hatuendi kwa kucheza. Tunaenda kwa sababu tulimtii Mungu kwa kila jambo na tukatakasika. Aliye na Mungu hatendi dhambi. Unafikiri najivuna hivi wachawi ndo? Ninachojivunia nini? Nina uhakika naishi maisha ya uhakika ya utakatifu. Unajua kwa nini sasa hivi wahubiri wengi hawahubiri mahubiri kama haya?
Sababu wao pia wanajua tukikemea dhambi tutakemeaje wakati wenyewe tuna uovu. Mimi haiko hivyo. Nakwambia wewe na wewe na wewe, fanya maamuzi. Dhambi yako itakuwa mapema, na ukifa uendi kwa Mungu, unaenda jehanamu. Tutakusomea na vitabu na kuimba pambio ile kama kawaida. Halo? Tutaimba na kuimba. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Huko mbinguni kuzuri, sio huko wewe umeshuka chini. Biblia inasema kule mbinguni hawaendi wanyonge kama wewe, wala kinyonge hakitaingia, wala waoga kama unavyoogopa wewe. Leo hii unajua ukweli ndio ukweli, lakini unaogopa watu watanionaje. Leo unaona aibu hii. Ipo siku utakusanya mbele za Mungu mataifa yote, billions and billions, tutakusanyika kwake. Utatoa kilio, utalia mno, wala hakuna atakayekusikia. Maana wakati wa kusikilizwa na Mungu ni leo, wala baadaye haipo. Bwana ametutuma leo, yamkini wewe injili hii ni ya mwisho. Tukisha kukuhubiri, maana Bwana ananiambia hivi, nitakuhubiri kwa sababu mbili tu, nahitaji niseme moja, na kuhubiri ili uende mbinguni ugeuke, lakini namba mbili, na kuhubiri ili uje uhukumiwe kwa haki. Ndio maana Yesu akashuka kuzimu, akahubiri watubu wapi? Maana yake haki. Na Yesu anajua hapo ulipo kwa waganga ni wewe. Unasema ni Mkristo, lakini kwa waganga ni wewe. Watu kama hao mbinguni hawaendi. Wanaozira kanisani kama wewe hawaendi. Najua mimi nimekwazika, nimeona mchungaji amenikwaza, hao mzee akanikwaza. Nitakuuliza swali, ulipokuwa unatubu ulisema mchungaji njoo moyoni, au mzee kanisa njoo moyoni? Sasa usema nili aliyeingia moyoni amenikwaza ndio maana nimemtema. Nasema mpokeeni Yesu, na amesema heri yule asiyekwazika nami. Wewe umekwazika kwa sababu ni wa jehanamu. Umejitahidi sana, najua umejitahidi. Umejitahidi na kitubio chako. Mungu sio kama koto wa kujitubia tubia. Usio wa kutubu tubu, fanya maamuzi leo. Na iona jehanamu inakuhusu. Na huna siku za kuishi. Na shetani amejua umesikia neno hili. Anatafuta kutengenezea hoja kwamba huyu akitoka hapa lazima nitamkamata, maana sipotubu, akitubu huyu nitashindwa kumuua. Na kwa kuwa amesikia neno, ninajitahidi atoke hapa, ili akitoka hapa nimalize. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi. Kama nisikia hata kwa kuigiza kumtii Mungu, naomba yote tulioko hapa wote tusimame. Kwa neno lako asamehewe, aponywe. Nawe Yesu unavyokuelewa, mwanadamu anapokuja kwako, unamsamehe dhambi na kuponya magonjwa yake, ili timia lile neno kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu aliye hai. Unaponya ili wakutumikia katika uzima wao. Bwana, naomba njoo rehemu watu hawa, rehemu mwanaume huyu, mrehemu mwanamke huyu, mrehemu kijana huyu. Bwana, mrehemu wako. Wewe ndio unayevuna. Umesema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Nakuita Bwana kwa ajili ya kuokoa, kusamehe, kutakasa. Watu wa Bwana wamesikia neno hili wakatii. Nami naomba rehema. Inawezekana maneno yetu, maneno yao yakawa si mazuri, lakini Mungu, mioyo yao watu hawa wanakutaka wewe, kama ambavyo ulinipa neema kuyanena maneno haya. Wewe ni Jehova, wewe ni mfalme mkuu. Ninakushukuru kwamba Bwana enda kusamehe, unakwenda kufungua, kwenda kutoa mateso aliyonayo. Njoo Bwana, tamkeni maneno haya kwa sauti hii, kwa sauti ya moyo kabisa. Tamka maneno haya, sema: Baba Mtakatifu, Mungu wangu, Jamani, mimi hapa naomba na kwa niaba yako nataka useme wewe, Mungu asikie kwamba ni wewe unasema. Sema, Baba Mtakatifu, Mungu mkuu na Mwokozi wangu, nimelisikia neno lako. Kwa neno lako nimekaguliwa, nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Utujaze
Yesu Kristo, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba unisamehe. Wewe sogea hivi. Niwaambieni kwamba ukimpokea Yesu vitu vingine vinaondoka. Hello? Usihofu. Yesu akiingia tena unaendelea kufuatia. Sema, Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, dhambi zangu zote nilizokukosea, nilizokutenda, nazitubu dhambi na kuziacha kwa jina la Yesu.
mito ya maji, mito ya maji inyeshe sasa,
Shetani na kukataa na kazi zako zote na laana zote.
mito ya maji inyeshe sasa.
Yesu Mwokozi, na kupokea wewe, unisafishe dhambi zote, unisafishe roho yangu.
Haleluya, haleluya. Una kiu ya Roho Mtakatifu, najua umejazwa.
Yesu Mwokozi, uniondolee laana zote, magonjwa yote, siyataki tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Need more. Inua tu mikono yako, inua mikono yako juu,
Asante kwa kunisamehe. Watumishi tukae, wachungaji, Yesu, na iharibu kazi giza kwa jina la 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 Yesu aliye hai. Achilia moto kwa jina la Yesu.
uwepo wako
Na kukaribisha Yesu kwenye moyo wangu. Naomba njoo ndani yangu.
tufurikie
Njoo Yesu, nakutaka leo kwa jina la Yesu.
na utembee pamoja nasi Bwana.
Baba, katika jina la Yesu uliye mkuu, jina lako unaitwa moto lao. Wewe jina lako unaitwa moto lao. Asante kwa sababu ya uwezo wako wa kiungu wa kumfungua mtu huyu kwa jina la Yesu aliye hai. We pepo unaitesa kifua cha mtu huyu, pepo unaitesa kifua cha mtu huyu, sasa hivi unahitaji kuachia. Mwe wote mmeondoka, sawa?
Mwambie na utembee Bwana pamoja nasi.
Na mwingine unamtiaga ulevi wa kutisha. Sasa leo nakutoa, umemfanya masikini, sio? Ajipangeni sasa.
Bwana, mito ya maji,
Kwa jina la Yesu aliye hai. Moja, toka nje. Kwa jina la Yesu. Mbili, toka nje.
mito ya maji.
Kwa jina la Yesu. Tatu, toka nje. Kwa jina la Yesu. Nne, toka nje.
Maombi yetu wote wa Tanzania kwenye mahali hapa
Kwa jina la Yesu aliye hai. Tano, toka. Haya. Haya, shika kwenye kitovu chako.
kanisani,
Baba, katika jina la Yesu, namleta mwanamke huyu,
tume Roho Mtakatifu sasa
naweka mkono wangu juu yake kwa ajili ya watoto wake ambao amewazaa kutoka kwenye tumbo lake.
utujaze na nguvu zako,
Naomba unisamehe dhambi zangu zote na kutaka leo moyoni mwangu. Simtaki shetani. Sema, shetani ndani yangu sikutaki tena, kwa jina la Yesu.
uyaguse maisha yetu.
Haya, sasa shetani, kazi imemalizika. Sasa kazi yako kuondoka.
Roho Mtakatifu,
Mapepo, sasa zamu yako kuondoka. Chukua vitu vyako sasa. Chukua vitu vyako sasa hivi.
mwambie utujaze uwepo wako Bwana,
Mko ngapi kwani? Pepo, mko ngapi? Unataka kusema, unajua niko juu yako. Sema mko ngapi?
utufurikie mahali hapa na kisha utembee pamoja nasi Bwana.
Hutaki kunisumbua. Nimekuuliza mko ngapi? Abo. Mko ngapi? Mko ngapi?
Mito ya maji Bwana,
Nakuuliza kwenye simu mko ngapi? Kwa sababu